Kwanza kabisa tunatambua shida mlio nayo ya umeme, wananchi wa Kigoma. Mpaka sasa katika nchi yetu maeneo mengi tumeunganisha na gridi ya taifa. Kwa hiyo maeneo mengi wanapata walau umeme wa uhakika, sio umeme wa mafuta kama ninyi. Lakini serikali imeona kwamba ni wakati mwafaka, imefanya juu chini. Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kuona kwamba wananchi wa Kigoma nao wapate sasa umeme wa gridi ya taifa wa kudumu sama na maeneo mengine. Ndio maana mimi nimekuja hapa. Kidahwe oye! Oye. Sasa mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Tunataka kuanza kuleta umeme Kigoma wa gridi tunaotoa Tabora. Huu umeme tutaotoa Tabora unapita Kaliua. Pale Kaliua tutajenga substation nyingine. Na ukitoka Kaliua unakuja Nguruka. Napo tunajenga substation nyingine Nguruka. Na substation ya tatu ni hapa Kigoma, eneo la Kidahwe. Kulingana na mahitaji ya umeme, tuliona Kigoma na yenyewe tuiletee substation hapa ili umeme mwa mnaochota hapa kwenda kwenye familia zenu. Ndio lengo kubwa. Sasa tuko hapa kwa nini? Haya tunajua ni maeneo ya kwenu. Ni wananchi mlikuwa mnalima, mlikuwa mnawatumia wenyewe. Na kwanza ndio maana tunaanza kuwapongeza sana kwa kupokea mradi huu. Tunawapongeza sana kwa huruma na upendo mlionao kwa serikali yetu na ninyi wenyewe. Leo nimekuja hapa kwa kazi mbili. Moja, kuona eneo. Lakini la pili, tunafahamu kwamba kuna wananchi walikuwa wanamiliki eneo hili na wana haki zao kabisa za msingi, kwamba kabla ujenzi haujaanza lazima kwanza mfidiwe.
Ndio.
Kidahwe oye! Serikali imetenga milioni 722 kwa ajili ya kuwafidia. Kwa walishafanya makadirio, taratibu zinaendelea, zikikamilika za uhakiki mnakuja kufidiwa na ujenzi unaanza. Kidahwe safi. Safi. Kwa hiyo hawezi kuanza ujenzi kabla ya kufanya nini? Kabla ya kufidiwa. Tunachoomba ni ule uzalendo, ule utayari kwamba sisi tuko tayari, eneo tutatoa, lakini tunahitaji nini? Fidia. Na sisi wataalamu wangu, mimi nimekuja tu kuona kwamba mkikamilisha fidia, mmekamilisha leo, maburudoza yaanze kufanya kazi na umeme mwanze kuupata wa nguvu kubwa. Ndio lengo hilo. Lakini kubwa lingine ninao wataalamu wangu, maana kuna ramani hapa, survey imeshakamilika kila kitu kama mnavyoona. Kinachosubiriwa tu ni kuanza ujenzi. Na taratibu zikikamilika za uhakiki. Na ndugu zangu, masuala ya fidia yana mambo mengi. Unaweza ukafanya makosa ukikurupuka, ukamlipa mtu ambaye hana eneo, mkaingia tena mahakamani. Unaweza ukakurupuka, baada ya mtu kumlipa 600,000, ukamlipa 200,000, mnaanza tena mgogoro. Tunataka kila mtu apate stahiki yake kabla ujenzi haujaanza. Kubwa tu ni kujua kwamba hii hapa ndio tutakapojenga substation. Wataalamu wako hapa na wamefanya, na tunashukuru sana mwenye eneo hili. Ni nani hapa tuliposimama? Nani mwenye eneo hili? Maana ameruhusu, amefyeka kuonyesha utayari, hata kulipo pengine hajalipwa, maskini wa Mungu. Tunampongeza sana, tumpigie makofi kama huyo mwananchi. Lakini kubwa, ndugu zangu, ujenzi hawezi kuanza bila kulipwa. Lazima kwanza mlipwe. Lakini tumewaletea tu habari njema kwamba tutajenga substation na wale mliojitoa ni hili hapa, na kuna wengine, kuna njia itakapopita wote mtahesabika, kila mtu atafidiwa kulingana na eneo lake. Kidahwe safi.
Safi.
Sasa lengo langu ni hilo tu, wala msije mkatahamaki, mbona wanaanza kujenga kabla hujalipa fidia? Hapana, mtalipwa fidia ndio ujenzi unaanza. Tunataka tuanze kwa kweli wakati wowote, na wenzetu wa fedha wanafanya matayarisho ya mwisho. Wakishakamilisha inawezekana wiki moja au wiki mbili watawalipa, ndio ujenzi tuanze. Lakini wale mtakaporuhusu kwamba jamani, basi jengeni tu mtatulipaga na penyewe hamna shida.